Ni kipindi kifupi tangu uchaguzi, lakini mambo mengi yamefanyika na mengine yanaendelea kufanyika. Utupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru sana. Na katika changamoto mbalimbali ambazo nitazisema saa hizi mbele zako, pia ukamkumbushe kwamba hizo nazo tunazisubiri. Jamani, mkuu wa mkoa amekuja hapa kwetu leo na ninyi ni mashahidi wa mambo mbalimbali ambayo serikali imeshaanza kuyafanya hapa Mbeya mjini. Tukianza na lililo mbele yetu kabisa, mnaona barabara zetu zimeanza kutengenezwa huko. Mmeona mjaona? Hebu piga kelele kwa rais jamani, piga makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tupelekee hizo salamu. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, nawashukuru viongozi hawa wa serikali kwa niaba yenu, kwa sababu hizi barabara za pembeni ambazo zimeanza kutengenezwa ni kwa ajili ya suluhu ya muda mfupi. Mnakumbuka tulikuwa na changamoto hapa ya migomo ya daladala na bajaji, kwa sababu zote zilikuwa zinapita hapa katikati na msongamano ulikuwa unakuwa mkubwa sana. Sasa tumeshapewa zaidi ya bilioni 2 ili hizi barabara za pembeni zitengenezwe wakati tunasubiri ile barabara ya njia 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na salamu hizo za kushukuru kwa hiyo zaidi ya bilioni 2 zinazotengeneza hizi barabara za pembeni, tunaomba ile ahadi ya barabara ya njia 4. Sisi wananchi wa Mbeya mjini tunafahamu upembuzi yakinifu tayari, upembuzi wa kina tayari. Tunasubiri njia 4 ambazo zitaanzia Uyole mpaka Tunduma, Uyole mpaka Igawa. Na haya tuliyazungumza hata aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa. Tunatamani barabara hizi zianzie zote kutengenezwa Uyole, sio zinaanzia Igawa alafu zinakuja mjini. Barabara zitengenezwe kuanzia mjini kuelekea kijijini. Barabara ya kwenda Tunduma ianzie Uyole na barabara ya kwenda huko Igawa ianzie Uyole pia. Lakini pia tunashukuru kwamba hapa wako wataalamu wa maji. Kwenye eneo la maji nayo serikali imetusaidia sana, imetuletea fedha nyingi kwa ajili ya kutatua hii kero maeneo mbalimbali. Lakini nafahamu wazi pamoja na hizo changamoto kwamba zimeshaanza kufanyiwa kazi, yako maeneo ambayo bado tuna changamoto ya maji hapa Mbeya mjini, pamoja na vyanzo kuwa vingi. Lakini tunafahamu tayari tumeshatengewa bilioni 2. Tupelekee salamu za shukrani. Mradi mkubwa ule wa Kiwira wa maji, ndugu zangu, tuliokuwa tunauomba miaka yote, sasa unaenda kuanza kazi. Na hivi tunavyozungumza, mkurugenzi mkuu wa idara ya maji hapa yuko Dodoma, wanafuatilia huko, mambo mazuri yanakuja, watu wote Mbeya mjini watapata maji ya bomba. Kwa hiyo tupelekee salamu hizo za shukrani. Mradi wa Kiwira unaenda kuanza katika mwaka huu wa fedha. Lakini katika hapa tulipo, diwani wa kata hii yupo hapa pamoja nasi. Katika kata hii tumeletewa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Na sisi kata ya Iyela tulikuwa hatuna eneo la kujenga kituo cha afya kwa maana ya kuwasogezea wananchi huduma. Ilikuwa tujenge hapa nyuma hapa eneo la airport. Lakini sasa eneo la airport watu watakaopata huduma hapa ni hao hao ambao wanaenda kituo chetu cha afya cha Rwanda hapa, lakini pia huduma nyingine za hospitali ziko karibu. Kwa hiyo tukawaomba wenzetu wa hali ya hewa watupe eneo kule juu ili tuweze kujenga kituo cha afya sehemu hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kukutaarifu kwamba hilo tumeshalimaliza, fedha ziko tayari kwenye akaunti ya kata, na lile eneo la hali ya hewa tumeshapewa kata ya Iyela, ujenzi wa kituo cha afya utafanyika pale. Kwa hiyo tupelekee na salamu hizo, tunashukuru sana. Wanayo matumaini makubwa sana katika ahadi zilizotolewa zote kuhusu Mbeya mjini, lakini pia kuhusu mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lingine ambayo tunatamani utupelekee salamu, umeme sasa Mbeya mjini popote unapoingizwa, iwe ni Itagano, iwe ni Iyela, iwe ni Soweto hapo au hapa hapa Sido na Kabwe na Mwanjelwa ni 27,000. Utupelekee salamu za shukrani kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunadaiwa hela nyingi sana hapa katikati, na sasa kwa sababu tunalipa 27,000 tunakushukuru sana. Na hapa nimesikia mtu wa TANESCO, bado tuna changamoto maeneo mengi umeme haujafika. Sehemu nyingine nguzo zimeishia mahali, alafu watu wengine bado wanaendelea na hiyo taabu, na sehemu nyingine kunahitajika transformer. Tunaomba sana tukilipa zile 27,000 basi tuletewe huo umeme, Maeneo yako mengi siwezi kuyataja hapa, lakini nikuombe sana, sisi wananchi wa Mbeya mjini, jamani, hili ni jiji, hatutaki kuwa tunapatapata tabu sana za umeme. Kwa hiyo tusaidie sehemu zote zinazohitaji umeme utupelekee, na tunaishukuru serikali kwamba sasa tutalipa 27,000. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwaomba sana sana wana Mbeya mjini, tuchukue tahadhari kuhusu janga hili la corona. Kila mmoja wetu aone ni jukumu lake kuchukua tahadhari ili ajilinde yeye na amlinde na ndugu yake, amlinde rafiki yake, amlinde na jirani yake. Baada ya kusema haya, kwa niaba yenu wananchi wa Mbeya mjini, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mkuu wa mkoa, karibu sana Mbeya mjini, sisi tunakukaribisha. Na hapo watu wa SIDO watasema changamoto zao sijasema, lakini nilizisikia changamoto zao jana. Naona mwenyekiti wa SIDO anapunga mkono hapa. Na nichukue fursa hii kusema changamoto mlizozisema kule bila shaka zitafanyiwa kazi. Hapa mkipata fursa ya kusema sawa, lakini hata kama hamkusema, mkurugenzi yuko hapa, mstahiki meya yuko hapa. Hoja yenu ya ada ya taka tumeisikia, na sio kwa ajili yenu tu, lakini kwa ajili ya masoko yote tutaifanyia kazi. Huko SIDO na vumbi kwa nyingi nayo tunaifahamu. Mstahiki meya yuko hapa, tulishawasikiliza jana. Sasa kulikuwa na hoja pia ya milioni 10. Kulikuwa na hiyo hoja jana. Hiyo nayo msiwe na wasiwasi, tutakuja kwenu punde na majibu ya milioni 10 zilizotolewa kwa ajili ya watu wa SIDO mwaka 2017 soko lilipoungua. Kwa changamoto zenu nimezishika kichwani jamani, msiwe na wasiwasi.
Inaenda kujengwa huko kwenye eneo ambalo la watu wa hali ya hewa. Amepigania mpaka hakikuwa kwenye bajeti, kaenda yeye mwenyewe kwa Mama Umi Mwalimu kumwambia ndugu yangu, naomba nipate shilingi milioni 400 nikajenge kituo cha afya pale ili wananchi wa Kabwe na maeneo mengine waweze kunufaika. Sasa ingekuwa mtu mwingine, kwa nini kwanza kata iko hii tu, si kata ziko nyingi? Mbona kuna kata nyingine huko huko, kata sijui iko Isanga huko anakotokea Mstahiki Meya, na kata nyingine kule tulikwenda huko mwanzo mwanzo Uyole, lakini yeye kaenda kuchukua zile pesa kazileta hapa. Pigeni makofi na vigeregere kwake. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa mnataka mbunge, yani watu wengine mbunge hata ukiwafanyia vipi, yani ukiwajengea hospitali, hospitali lenyewe hilo mbona lina rangi mbaya? Yani ukifanya kila unachokifanya, amepigania hapa, amekuja na daktari na ndugu yangu Waitara, tumepambana hapa hizi hela zipatikane, tupunguze msongamano hapa, watu wa bajaji watembee vizuri, ili na watu wa daladala wafanye vizuri, ili kusiwe na ugomvi. Na tukakutana kwenye kikao cha pamoja. Amefunga, ameondoka saa 10 usiku alfajiri kuja kufanya kikao pale na Waitara. Tumekaa wote pale kwa ajili ya swala la bajaji na daladala. Hivi mbunge gani anaweza akatembea usiku usiku kuja kushughulikia swala kama lile? Mtu sasa kazi zake Dodoma anakula maisha na marafiki zake. Lakini mtu kapambana akaja hapa tukazungumza. Utasema amekuja ametatua mgogoro wenyewe. Kwanza kulikuwa na mgogoro hapo. Yaani ni shida kwa kweli. Yaani sijui ufanye nini binadamu. Mimi najifunza kwa sababu mimi nilishafanya mambo makubwa sana kwenye wilaya moja. Lakini mwisho wa siku shukrani hakuna. Yaani sisi wa Tanzania na wanadamu. Alizungumza siku moja hayati Dr. Magufuli. Hata ukambeba mgongoni umemvusha mwananchi kwenye mto. Akishavuka akishafika ng'ambo ya pili limgongo lenyewe linanuka. Yaani ni shida, sijui ufanye nini. Dokta wewe. Kwa hiyo mnaona jinsi watu wanavyopambana. Amepambana humu zimepatikana bilioni 4 ndio tunatengeneza hizo barabara na watu wa TANROADS mashahidi. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi tunapushi swala la pamoja kutengeneza bypass ya kutoka Uyole kwenda moja kwa moja mpaka Mbalizi. Tayari upembuzi yakinifu umekamilika na mtu wa TANROADS si yupo hapa? Nataka mniambie leo upembuzi mmemaliza mjamaliza, ili baada ya hapo sasa nitakupa nafasi baadaye. Ili baada ya hapo tujue tuanze kuomba pesa kwa ajili ya kutangaza barabara 4, katikati tunaweka tuta zuri na maua yanapandwa na taa zake zinafungwa matata kweli kweli, ili mtu unavyoingia jiji la Mbeya unaingia kama Geneva Uswizi. Ndio namna hii. Sio jiji linakuwa yani katikati mawe mara suni, haiwezekani. Lazima tupo hapa tuna akili timamu.